Thanks for that report, Elvis. Now, a row is brewing over the ownership of an expansive property adjacent to the Kenya Ordnance Factory and the Kenya Defence Forces Recruits Training School in Eldoret, Uasin Gishu County. The 1,579 acres located in Maili Tisa has been a subject of contention for years. On one hand, Leseru Tebeson Farmers Society, which claims to be in possession of the property's title deed, wants to settle on it, and on the other, KDF, through documents, maintains that the land is located in a restricted area.
Duale akija afate ukweli. Unajua wakati mwingine kuna rumors ya watu wengine, lakini nataka afate ukweli, aone watu wale wako na document, apatie vitu vyao, kwa maana Leseru wako na title deed. Sijaona mtu ambaye ako na title deed na wanamkataza haki yake.
Waruhusu watu ya Tebeson waishi kwa shamba yao. Hii shamba ya Tebeson si ya mtu mmoja vile wanafikiria, labda wanafikiria ni ya hii mzee mmoja. Hii shamba ni ya members karibu 500, 600, na viongozi wetu wanajua. Tuko na mjumbe mmoja yetu naitwa Janet, anajua shida yenye watu napitia. Watu naishi nyumba ya nyasi kama mandege, na yeye ni mjumbe ya area hii mwaka 10 saa hii, na yeye hataki kutoa suluhisho yoyote.
Shida tumekuwa tukipata ni watu wa factory hii ya risasi hii. Hatujui nani analima hii shamba. Saa ingine askari iko, saa ingine watoto wanauawa. Hata sema kitu kidogo tu kwa hapo, mioyo yetu itulie.
People misinforming the presidency, telling them that our titles are cancelled. Yet our titles are valid and still clear, as the court records even currently show. They have no problem in complying also with His Excellency's wishes for a city in that beautiful place.
And ahead in business news, government to get a fat